Haya yanajiri baada ya wananchi wengi hususan wa tarafa ya Mwambao, kata Lupingu, kijiji cha Nindi ambako kumekuwa na changamoto ya uchangiaji wa michango ya ujenzi wa majengo ya elimu, huku akiishukuru serikali kwa kuwatoa mzigo huo kwa kuwajengea madarasa 47 kwa jimbo la Ludewa.
Jumla wake kama viongozi tumepata shida kuchangisha michango hii kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu mwananchi kwa ujumla wake alikuwa akifikiri kuwa kila ujenzi wa idara zote ni kazi ya serikali. Lakini baada ya kuwaelimisha hawa wananchi wetu, wamepata ile elimu, kwa ujumla wake wamepokea hayo maendeleo ya ujenzi wa madarasa hapa sekondari kwa asilimia karibu 85.
Usombaji wa mawe, kukonga mawe, nguvu ya wananchi imetumika kufyatua tofali na kuchoma pia. Hali halisia mwananchi kuchangia fedha ni ngumu, hususani ukimkuta mwananchi mwingine ana mbinu nyingi sana, utamkuta anasomesha, ana watoto watano sita, kuchangia fedha sekondari au shule ya msingi inakuwa ni shida.
Kiujumla michango yani tumepunguzia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu fedha zilizotolewa na ndizo zimetumika kwenye majengo haya.
Akizungumza mwalimu mkuu shule ya sekondari Mount Livingstone Ipyana iliyopo tarafa ya Mwambao kata Lupingu, anasema uchakavu wa vyumba vya madarasa umekuwa chanzo cha utoro kwa wanafunzi, hivyo ameipongeza serikali kwa hatua iliyoichukua ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Shule hii ilisajiliwa kwa kuwa na mikondo miwili, kwa maana ya kwamba ilihitaji vyumba 8, lakini kwa bahati mbaya vyumba vingi vilivyojengwa vilijengwa na nguvu za wananchi, havikuwa na ubora ule ambao ungeliendelea kustahimili kwa miaka mingi. Kwa hiyo utakuta tulishakuwa na upungufu mwingi, kwa sababu madarasa mengi yaliyokuwepo pengine yangelikuwa ni hatarishi kwa afya zao, na hata mengine saizi ukiangalia unaweza kukuta darasa labda tu ceiling board lote limeshuka chini, na kama maana yake watoto wangekuwemo humo basi ingelikuwa tatizo.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa, anasema kwamba wamepewa fedha na serikali zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na shughuli nyingine za maendeleo kwa jimbo la Ludewa.
Tumepokea fedha kiasi cha shilingi fedha zote tulizopata kujumlisha na x-ray zinaweza kuwa ni milioni 1 na milioni 600. Kwa hiyo upande wa madarasa tumepata shilingi 900, milioni 940 kwa ajili ya madarasa 47 nje ya bajeti ya kawaida. Haya madarasa 47 ni nje ya bajeti ya kawaida, lakini halmashauri nayo ilikuwa na mpango kazi na bajeti ya mwaka, nako kuna madarasa.
Emmanuel Mkulu, EATV saa 1, Njombe.